Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa na mimi ni D wa KOA TV. Hilda Newton huyu ni mwanadada ambaye anajipambanua kama mwanasiasa katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yaani Chadema. Hilda Newton kuelekea katika uchaguzi mkuu wa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo yaani Chadema, ameamua kutoa mtazamo wake au msimamo wake kuhusiana na mgombea ambaye anamkubali zaidi ndani ya chama hicho. Ikufahamike kwamba Tundu Antipas Lissu pamoja na mwenyekiti ambaye ni wa sasa ambaye ni Freeman Mbowe ametia nia pia kubaki katika kiti hicho cha mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Bara. Lakini pia Hilda Newton ameandika mambo haya kupitia ukurasa wake wa Twitter au katika akaunti yake ya Twitter. Ameanza kuandika hivi: salamu wapenda, kwa miezi kadhaa mmekuwa mkiniuliza msimamo wangu juu ya mgombea yupi na muunga mkono nafasi ya mwenyekiti wa chama taifa na makamu mwenyekiti. Nimetafakari kwa kina juu ya wagombea wote, nimetafakari juu ya siasa zetu za nchi, huku nikizingatia ukubwa wa kazi ya mapambano iliyopo mbele yetu, ya kuwa maana chama kilisema no reform no election. Nimepata wasaa wa kusikiliza sera za wagombea wote wawili, lakini nikaenda mbali zaidi nikasikiliza na maoni ya wananchi huku mtaani kujua ni mgombea yupi ambaye wanadhani anaweza kuongoza chama hiki kwa miaka 5. Kama ambavyo wote mnafahamu kwamba mwaka huu ni mwaka wa mapambano makali dhidi ya mfumo kandamizi ambao kwa kipindi kirefu sasa hautupi wananchi fursa ya kuchagua viongozi ambao tunawataka. Hivyo basi, kutokana na mambo yote ambayo nimeyataja hapo juu, nimeshawishika kumuunga mkono Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu kwenye nafasi ya mwenyekiti na kumuunga mkono kaka yangu kipenzi John Heche kwenye nafasi ya makamu mwenyekiti. Hawa ndo watu ambao mimi naamini wanaweza kutuongoza katika mapambano haya kwa nyakati hizi. Hilda Newton, mjumbe wa Baraza Kuu Taifa. Hayo ni maneno ambayo ameandika Hilda Newton kama mjumbe wa Baraza Kuu Taifa kutokana na msimamo wake au katika maoni yake katika msimamo wa nani ni mgombea anafaa kuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kama ilivyo kawaida yetu kusoma baadhi maoni baadhi ya wanachadema wanazungumza nini kuhusiana na hili. Wa kwanza hapa namuona Nation anasema Hilda Newton, una akili sana na unajua kudadavua mambo, nimependa zaidi na zaidi. Hilda akaja kumjibu hapa asante. Mdude Nyagali anasema huyu ndio Hilda Newton home girl anayejua miaka, anayemjua miaka mingi, wachana na yule Hilda mwingine aliyekuwa neutral. Huyu ndiye Hilda Newton mwenye msimamo thabiti na yeye wenye afya kwa chama na jamii. Akamjibu hapa Hilda Newton akasema asante sana uncle. Dakika Zero anasema hakuna rangi, hakuna rangi, ungeacha kuona kama ungegusa ile button nyingine. Mwingine Sativa anasema asante sana Hilda Newton, hujaniangusha. Mwingine akasema Furaha anasema dada yangu nimekuelewa na kuongeza sana na kupongeza sana kwa uamuzi wako wa ujasiri. Mwingine akasema asante kamanda. Biden anasema kuwa neutral nayo huwa ni makosa. Boaz anasema ungekaa kimya ungepungukiwa nini? Kiongozi hata hajaingia ofisini umeanza kuongea haya mtandaoni. Mwingine anasema kula halali ya Mr. Lissu. Mwingine anasema haki hainui taifa karibu sana. Haki hainui taifa karibu sana. Lakini mwingine anasema hapo nyuma. Mwingine akasema amina. Mwingine akasema keep going. Mwingine akasema mkatuletee Lissu. Mwingine akasema safi sana.
Mwingine akasema Chadema hoye. Mwingine akasema grateful. Mwingine akasema asante. Mwingine akasema good decision. Mwingine akasema dada ulimundu. Mwingine akasema safi. Mwingine akasema Hilda Newton, nakuhakikishia kuwa maamuzi hayo bora uliyofanya umeongeza wafuasi, wapenzi na wadau kwenye ulimwengu wako. Sasa na kuomba wakati wadau wengine wanakuwa unfollow wewe tena na wajumbe wenzako kama watano hivi, hata wasiposema hadharani watasema kwenye sanduku. Mwingine anasema kwa mujibu wa Mange Kimambi alisema mmezaa na Freeman Mbowe, unamsupport Tundu Antipas Lissu leo jambo jema, lakini mimi ninavyohisi utafanya kama mwenyekiti wenu wa wanawake ambaye mwanzo alisema hana upande wote na ghafla akasema anamuunga mkono Mbowe. Sema mtakuja na triki nzuri. Lakini mwingine anasema safi sana Hilda Newton, karibu nyumbani kwangu. Mwingine akasema mimi supporter wa Chadema tangu mwaka 2010, nimeipiga kampeni nikiwa mara seko mwaka 2010 mpaka jamaa wa Bunda akashinda Chadema. Mwingine anasema hii kura muhimu sana kwetu, wapenda mabadiliko. Mwingine akasema wabeja sana mjumbe. Mwingine akasema Hilda drop account now. Mwingine akasema nakubali sana kamanda. Mwingine akasema umefanya maamuzi bora, akishinda Mbowe Museveni itakugharimu in terms of political career. Mwingine akasema yes. Mwingine akasema umemaliza kila kitu. Mwingine amesema umejikaza kweli. Mwingine akasema be blessed. Mwingine akasema safi sana. Mwingine akasema uamuzi sahihi kwa wakati sahihi. Mwingine akasema safi. Mwingine akasema thank you Hilda Newton, mwakani majira kama ya sasa utakuwa bungeni kwa tiketi ya viti maalum Chadema. Mwingine akasema ngoja utukanwe na Ntobi. Mwingine akasema wananchi tupo nyuma yako. Mwingine akasema Lissu. Mwingine akasema neutral huna baya, Newton huna baya. Mwingine akasema umetisha Hilda, umepevuka akili, barikiwa sana. Mwingine akasema excellent and wonderful. Mwingine akasema nilikuwa na kuchukulia poa, lakini nimegundua una akili sana. Hongera Hilda kwa kutoendekeza njaa. Mwingine akasema kamanda. Mwingine akasema ewa. Mwingine akasema kwani mtoto wa Freeman Mbowe umemtoa? Hapa alikuwa anagusia kidogo kile ambacho Mange Kimambi alishawahi mpakazia Hilda Newton kwamba amezaa na Freeman Mbowe. Mwingine akasema hongera Hilda, hongera sana kwa uchaguzi, msimamo thabiti. Hakika kipindi hiki Chadema mnahitaji Tundu Lissu ili akivushe chama katika msimamo huu. Mwingine akasema ni haki yako ya kikatiba. Mwingine akasema smart girl. Mwingine akasema I don't even know why I like Tundu Lissu. Mwingine akasema dada ametema ndoa. Mwingine akasema asante. Mwingine akasema Madam Jesh, I salute you. Mwingine akasema asante. Mwingine akasema pamoja. Mwingine akasema asante. Mwingine akasema here we go. Mwingine akasema brain. Mwingine akasema naam. Mwingine akasema safi sana. Mwingine akasema una akili sana Hilda Newton. Mwingine akasema safi sana. Mwingine akasema mfumo kandamizi. Mwingine akasema wajumbe tuleteeni tu Lissu tafadhali. Mwingine akasema exactly, hujakosea, upo sehemu sahihi wa Tanzania. Mwingine akasema asante sana ndugu mjumbe kwa kutuunga mkono wanachama. Mwingine akasema umechagua kilicho bora hasa kwa kuzingatia matakwa ya wananchi. Mwingine akasema naam. Mwingine umenena vyema mheshimiwa mjumbe. Mwingine akasema pamoja sana kamanda. Mwingine akasema Mungu akubariki mpendwa, umechagua saluti. Mwingine akasema tulisha kujua. Mwingine akasema mimi Hilda nilikuona kitambo sana. Mwingine akasema baada ya kushindwa ndio unatangaza msimamo, bado sio jasiri, ni shinikizo la upepo. Mwingine akasema wow, wewe ni shujaa. Mwingine akasema asante sana Hilda Newton, tunakuhitaji sana timu, tunakuhitaji sana. Mwingine akasema mjumbe kama mjumbe, tunakupenda sana. Mwingine akasema hongera kwa ushindi mwenyekiti.
Mwenyezi Mungu akuongoze katika kufanikisha kazi yako. Mwingine akasema one love home girl, kwetu Nyasa ndiko kuna maamuzi. Mwingine akasema Tegeta ndevu ipo salama sasa. Akasema ila wagombea sio wawili. Mwingine akasema Mbowe akiongoza tena Chadema, kusema kweli nitaangalia namna ya kuishi kwenye siasa zetu hizi. Siwezi kuipenda CCM, lakini nitaipiga spana Chadema vibaya mno. Mwingine akasema hongera sana, waambie wenzako hatutaki masiala mwaka huu. Mwaka huu ni fulu mkoko. Mwingine akasema Mungu akubariki sana, wewe ni mpambanaji na haki, mpambanaji wa haki na kweli, haujasaliti imani yangu kwako, najivunia kukuamini wewe. Mwingine akasema Mungu awatangulie mnaopambania haki wote, wapambania wa haki wote. Mwingine akasema hongera sana dada Hilda Newton. Mwingine akasema asante sana Hilda kwa kumuunga anayetumia akili kufikiria. Mwingine akasema asante sana Hilda Newton, hujawahi kudisappoint. Mwingine akasema thank you sana Hilda, umechagua ukweli utakuweka huru. Hayo ni baadhi tu ya maoni ambayo wameweza kutoa katika akaunti ya Hilda Newton. Hilda Newton ameamua kuweka wazi msimamo wake kati ya Tundu Lissu pamoja na Freeman Mbowe, atamchagua nani? Yeye anasema atamchagua Tundu Lissu kwa maana Tundu Lissu amekuwa ni kipenzi cha Watanzania, na ukiangalia sasa hivi nchi ya Tanzania inaelekea katika uchaguzi mkuu pale Oktoba, na ndio Tundu Lissu anaweza kukivusha chama cha Demokrasia na Maendeleo. Ndio maana ameamua kumchagua Tundu Antipas Lissu. Na mimi ni D wa KOA TV, tukutane wakati ujao. Bye bye. Unaweza ukasubscribe na kutana na notification kama ukipendezwa zaidi na content zetu ambazo tunakuwa tunaziweka hapa hapa KOA TV katika ulimwengu wa siasa. Bye bye.